Asante na kuja bwana. Bibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutufikisha wazima na afya njema kwa siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumekutana hapa, lengo na madhumuni ni kufunga mashindano yetu ya OCD Cup wilaya ya Chake Chake, mashindano yaliyobeba ujumbe usemao Chake Chake bila ya uhalifu inawezekana, tushirikiane kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano hayo yalianza tarehe 4 mwezi wa 10 2021 na kufunguliwa na Mheshimiwa Afisa Mnadhimu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Pemba, tukiwa na jumla ya timu 18 kutoka katika shehia mbalimbali za wilaya ya Chake Chake. Mashindano haya yalianza kwa mfumo wa mtoano, yaani knockout, ambapo zilicheza timu 18 na kubaki timu 9. Tuliendelea na kutafuta best loser ili kubaki na timu 8 zilizokwenda robo fainali na baadaye kutafuta timu 4 zitakazocheza nusu fainali na mwisho kucheza nusu fainali itakayotupa mshindi wa kwanza na wa pili la wilaya ya Chake Chake, ambayo fainali hiyo imechezwa leo siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yalileta hamasa kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Chake Chake pamoja na vitongoji vyake, jambo ambalo tunapelekea ujumbe wetu na malengo yetu kuwafikia wananchi kwa haraka sana. Usalama barabarani na makosa mengine kwa kutumia mradi huu wa polisi jamii usemao vijana na michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu haya yamekumbana na changamoto mbalimbali kama vile kukosa wafadhili wa kutuunga mkono katika mashindano hayo. Changamoto nyingine ya uwanja hauna vipimo sahihi, pia haukuwa tambarare. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia tunasema kwamba kumaliza kwa mashindano haya sio mwisho wa mashindano ya OCD Cup wilaya ya Chake Chake. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Tunaomba vijana wakae mkao wa kula. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara tukimaliza mashindano hayo, kuna mashindano mbalimbali yataanzishwa katika wilaya yetu hii ya Chake Chake ambayo yataanzishwa na OCD wilaya ya Chake Chake kwa kushirikiana na wafadhili wengine. Kwa hiyo tunawahimiza vijana wajitokeze kuchukua fomu ili kuendeleza ule ujumbe wetu unaosema Chake Chake bila ya uhalifu inawezekana, tushirikiane kwa pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Washindi hawa wanne watashindana katika uwanja huu wa polisi Madungu siku ya tarehe 23 na siku ya tarehe 24. Siku ya tarehe 23 mshindi wa kwanza wa wilaya ya Chake Chake ambao ni Shamas atacheza na mshindi wa pili kutoka wilaya ya Mkoani hapa majira ya saa 10 jioni. Na siku ya tarehe 24 ambayo ni siku ya Jumamosi, mshindi wa pili ambaye ametoka hapa Madungu ambaye ni Yoso Boy Mazombi atacheza na timu mshindi wa kwanza kutoka wilaya ya Chake Chake, tuna wilaya ya Mkoani. Tunawaomba washabiki washiriki katika mashindano yetu haya kwa wingi. Na siku ya tarehe 30 mwezi wa 10 2021 tutacheza fainali ya mashindano ya haya katika uwanja huu huu ambao washindi wa kwanza watashindana katika mashindano hayo. Baada ya kutoa maelekezo hayo, naomba nikukabidhi risala yetu hii ili kwa kuifanyia kazi. Karibu sana. Asante sana.
Ndugu wananchi, waandishi wa habari, mabibi, mabwana, asalamu alaykum.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutupa afya kuweza kumaliza mashindano yetu haya tukiwa wazima bila ya kupata madhara makubwa ambayo yangeweza labda pengine kutupeleka hospitali. Ni madhara ya kawaida ya kimichezo ambayo mwanamichezo yoyote anayategemea. Lakini baada ya shukurani hizo, nitoe pongezi kwa upekee kwa OCD wilaya ya Chake Chake pamoja na timu yake kwa ujumla kwa kubuni wazo hili la kuweza kuandaa mashindano haya ya vijana wa mpira wa miguu. Mashindano haya yamebeba dhana kubwa ya kuweza kupambana na uhalifu katika wilaya ama mkoa wetu. Kwa hiyo naomba tufahamu kwa sote kwamba lengo na dhamira kubwa, lengo na dhamira ya dhati ya kuanzisha mashindano haya basi ni kupambana na kuhakikisha kwamba tunaondoa uhalifu katika wilaya yetu, lakini pia katika mkoa wetu. Ujumbe unasema Chake Chake bila ya uhalifu inawezekana. Asilimia kubwa iliyotuzunguka hapa ni vijana, kwa maana uhalifu tunaufahamu. Uhalifu ni miongoni na matendo ya wizi, uhalifu ni miongoni na matendo ya kuvuta madawa, uhalifu ni miongoni na matendo ya udhalilishaji, ikiwemo kubaka, ikiwemo mashambulio ya aibu, ikiwemo kutorosha. Mwanzo haimaanishi katika mashindano kwamba aliyeshinda ndiyo kwamba labda pengine anapelekea kuonekana aliyoshindwa kwamba hajui au hawezi, kwa maana wote ni bora, timu zote ni imara, timu zote wamecheza katika kiwango kikubwa, timu zote wameonyesha uwezo mkubwa. Tuwapongezeni sana, na mimi niwatie moyo kwamba huenda tukatoa vipaji ndani ya timu hizi kupeleka Simba, Yanga ama vikosi vingine vya nje ya nchi yetu. Baada ya hayo machache, napenda sana kwa dhati kabisa niendelee kumpongeza OCD pamoja na timu yake kwa kuweza kuandaa mbinu hii ya kuweza kupambana na uhalifu. Lakini vile vile nitoe pongezi kwa wote wale ambao wamechangia mashindano haya mpaka kufikia hatua hii. Kwa maana nyingine kusema wao ni wafadhili, kwa namna yoyote wako pamoja na sisi na sisi tuko pamoja na wao, tutawaunga mkono ili kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja katika kupambana na matatizo mengine yale yote. Nimshukuru sana mtangazaji wetu ambaye kwa hakika alikauka na kifua katika kutangazia mtanange huu na akaufanya kwamba ukawa na ladha mzuri zaidi. Asanteni sana waandishi wa habari, asanteni sana wananchi wote mliojitokeza kwa wingi, asanteni sana washiriki wote. Nipo tayari kwa kuendelea na taratibu zingine. Asante.
Timu ya Shamash United anazawadiwa zawadi na ofisi ya mdhamini, ofisi ya rais, idara maalum za SMZ siku ya leo. Viongozi mbalimbali siku ya leo. Kera ni zawadi
Huyu vipi huyu?
mchezaji mwenye jezi nambari 18 mgongoni akipewa zawadi na ofisi ya mdhamini, ofisi ya rais, tawala za mikoa na idara maalum ya SMZ anakabidhi zawadi hizi kikombe kimoja. Wanaongoza hapa, bado wanaendelea hapa kutoa zawadi zao siku ya leo ndani ya uwanja wa Polisi Stadium. Hongera sana, hongera sana washindi, hongera sana washindi wa pili kuendelea mashindano haya ya mpira wa miguu Chake Chake mkoa wa Kusini. Chama wameshinda magoli mawili ndani ya dakika 5, wameshinda goli nyingine kwa dakika 5. Afrika Mashariki kwa ni saa 10 na dakika 35.